Ukumbi umejaa, ukumbi umejaa. Tunaomba tulioko nje tupange viti vyetu nje, tukae kitako. Asante.
Kwenye gari yake haraka sana.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Kwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote. Kwa sehemu ya mabadiliko katika jamii, ungana na sisi, mwambie ungane nasi leo.
Mabadiliko sasa,
Mzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Mzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi. Manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Chama imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tunaitetea nchi yetu Tanzania, tunaitetea nchi yetu.
Hili lipo ndani ya uwezo wetu, muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu. Chama imara kwetu na kizazi chetu, muda ni sasa, tuamue. Kwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote, yeah. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
Yunus Kheri Yusuf, Masudi Sheikh Koko, Said Mohamed Ali, Mariam Said Abdallah, Fatma Faki Omar, Mariam Hamadi Kai, Mariam Hamadi Kai, Sauda Hamis Said, Sada Hamadi Said, Masudi Hussein Hamis, Salum Abdallah Salum, Abdul Hamid Hussein Hamis, Mariam Salum Ali, Shehe Hamadi Salum, Shehe Hamadi Salum, Mariam Hamis Muhammad, Raya Fauzi Azizi, Raya Fauzi Azizi, Asa Hamadi Shehe, Ali Othman Hamad, Shame Bakari Ali, Saleh Salum Saleh, Haji Bakari Ali, Haji Bakari Ali, Hussein Hamis Ali, Halfani Abbas Harun, Zakaria Said Ali, Yusuf Masudi Muhammad. DJ fanya vitu, DJ fanya vitu, tuwakaribishe. Jumla katika shughuli hii, jumla ya wanachama 45 wamejiunga.
Chama imara, imara chenye nguvu, kinacholisha nchi kwenye misingi yake.
Karibu.
Asanteni sana vijana wa Wete. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! Safari! Zanzibar!
Niseme kwamba tumefanya ziara katika mikoa minne na kote tumefarijika sana, lakini Wete mmenisuuza moyo.
Na nchi yangu ndo nguzo yangu na chama changu
Ndugu kiongozi wa chama, ndugu Zitto Kabwe, ambaye ndiye unaongoza msafara huu wa viongozi waandamizi wa kitaifa, na pamoja nawe makamu mwenyekiti Zanzibar mzee wetu Juma Duni Haji, pamoja na mjumbe wa kamati kuu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ndugu yetu Othman Masoud Othman Sharif, na mimi pia kijana wenu katibu mkuu wenu Ado Shaibu Ado, pamoja na viongozi wa kitaifa ambao tumeambatana nao. Naona kuna wajumbe mbalimbali wa vikao hapa, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, pamoja na viongozi wa ngome zote tatu za chama. Na pamoja na hao, napenda pia kutambua uongozi mzima wa mkoa wa kichama wa Wete ambao umehudhuria katika mkutano huu ukiongozwa na uongozi wa mkoa, uongozi wa majimbo yote na uongozi wa matawi yote. Itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, wajibu wangu mimi ambao utakuwa ni mfupi sana ni kueleza maudhui na kiini cha ziara hii nzito sana. Kwa nini hivi leo hapa Wete mmepata bahati ya kutembelewa na jopo hili zito la viongozi waandamizi wa kitaifa? Kwa nini, kama ilivyotanguliwa kusema na katibu wa organization, kwa nini kamati kuu ya chama chetu imeelekeza kwamba kiongozi wa chama, makamu mwenyekiti, mjumbe wa kamati kuu ndugu yetu Othman Sharif na mimi katibu mkuu tuje sote hapa Wete na katika mikoa mingine ya kichama. Hili siyo jambo la kawaida, hili ni jambo la kipekee ambalo hutokea mara chache. Nakumbuka ujumbe wa uzito wa namna hii pengine ulitokea wakati ule wa ziara ya Shusha Tanga, Pandisha Tanga. Kwa nini tumefika? Ndugu zangu, nimesema kote Pemba imejiwekea rekodi yake. Tunapoingia katika uchaguzi mkuu, yako majimbo yanakupa hali ngumu ya kiushindani, yanakukosesha usingizi. Lakini Pemba, licha ya dhuluma yote ya zaidi ya miongo miwili ya historia ya mageuzi, licha ya ghilba yote, Pemba imeweka rekodi kama ngome kuu ya upinzani Tanzania.
Na mchumba mbona utokei mama we?
Tukienda kwenye uchaguzi mkuu, yako majimbo. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu, yapo majimbo tunasubiri matokeo yake. Tunausubiri uchaguzi uamue matokeo, lakini sio Pemba. Matokeo ya Pemba yanafahamika kabla ya uchaguzi. Hivyo basi, hata tulipokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kila mmoja, sisi wapinzani, CCM wenyewe na Tanzania nzima na dunia ilifahamu kwamba Majimbo yote ya Pemba yatakwenda ACT Wazalendo.
Tachoka kuchoresha na niambie, na mchumba mbona utokei mama we.
Lakini kilichotokea kwenye uchaguzi mkuu zote tunakifahamu. Tukasema acha tusonge mbele, tunasonga mbele. Sasa tukiwa katika kusonga mbele, na sisi tukiamini kutokana na dhima kubwa tuliyoibeba, kwa sababu ya mazingira ya kuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa na kusamehe kukubwa tulikokufanya, tukiwa tumeachiwa majimbo manne tu katika ubunge na majimbo manne tu katika uwakilishi, hatukudhani kwamba katika uchaguzi wa marudio katika jimbo la Konde basi wangerudia kama ya mwaka 2020. Hatukudhani. Kulikuwa na shida kubwa Pandani, kulikuwa na shida kubwa Kinuni. Hatukudhani shida hiyo ingefikia kiwango cha watu hawa kupatwa na tamaa ya fisi ya kutamani hadi fupa. Hatukudhani kabisa. Kwa hiyo yaliyotokea Konde, tukasema ni lazima sasa chama kichukue hatua nzito, hatua za dharura za kuhakikisha safari hii afe kipa afe beki, lazima nyani ateme bungo.
Tachoka kuchoresha na niambie, na mchumba mbona utokei nakusubiri.
Na kilele cha hatua hizo, kilele chake ni kikao cha kamati kuu ya dharura ambacho kilifanyika Unguja tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo wajibu wa viongozi sasa ni kuwapitisha ni hatua gani zilichukuliwa na chama. Maanake mnasikia mengi, wengine wanasema changamoto za kifamilia, wengine wanasema mimi nimetishwa sana, mama kapata mfadhaiko, mama kaniambia hapana. Ukweli wote utaeleweka leo.
Nishafika nipo hapa toka alfajiri, kesi shalipa ni mambo yako shwari.
Na pia mtapata nafasi ya kujua baada ya hatua zote hizo ni maazimio gani sasa kamati kuu imeazimia kwa ajili ya kwenda mbele. Mpo tayari? Sasa nitawainua viongozi mmoja baada ya mwingine, ila sasa simu zote zizimwe, maanake dozi inayokuja mzito. Simu zizimwe ama ziwekwe kwenye mtetemo. Sasa jamani, niwalete msiwalete? Kwanza nitamuinua na kumleta kwenu ndugu yetu mjumbe wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais, ndugu yetu Othman Masoud
Wete. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Akina baba kule nyuma siwasikii kabisa. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari. Asanteni sana, tunaendelea na safari. Ndugu kiongozi wa chama, ndugu makamu mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti na mwenyeji wetu na katibu wa mkoa wa Wete, ndugu viongozi, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa ngome, viongozi wa wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu viongozi wa majimbo, wa matawi na ndugu viongozi wengine, asalamu alaykum. Kwanza na mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba niwashukuru na niwapongeze na nyinyi kwa dhati kabisa. Niwapongeze kwa sababu mmemuonesha kiongozi wa chama na katibu mkuu, manake Babduni yeye si mgeni, lakini kiongozi naye pia si mgeni na katibu mkuu, lakini walikuwa hawajadurusu. Sasa leo mmewadurusisha kwamba hii ndio Wete. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba nilipokuja hapa kuja kugotolewa siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu, niliwaambia kwamba siku ile sitosema sana kwa sababu kugotolewa sawa sana kwa harusi, na kwa mila za huku kwetu harusi kusema sana ni ila. Lakini niliwaahidi jambo moja kwamba nitakayoyatenda, nitakayoyafanyia kazi, basi ndiyo yatazungumza kwa sauti kubwa zaidi. Na niliwaahidi kufanya kazi hii mlionikabidhi, kaniamini kwa moyo wangu wote, kwa juhudi zangu zote, kwa maarifa yangu yote, kwa sababu imani ni deni. Na kweli kuanzia pale nilijitahidi kuifanya kazi hii kwa moyo wote. Sasa katika safari na siku ile pia niliwakumbusha kwamba sifa ya chama hichi na iliyonipa mimi moyo wa kukubali kuichukua kazi hii nzito na ngumu ni kwamba ina sifa moja, kwamba tunajua dhamira yetu, tunajua safari yetu, na tukasema kwamba hichi si chama cha wazururaji. Tulisema si chama cha, kwa sababu tunajua tunakwenda pahala gani. Na leo tupo hapa kuthibitisha kauli ile. Siku ile sikusema sana kwa sababu nilisema ni harusi, lakini leo sitosema sana kwa sababu pana na viongozi wengine wazito. Mimi leo nimepewa kazi ndogo sana, na kazi ya kueleza tulivyoanza safari hii mpaka tukafika. Mpemba mmoja kule Konde akapatwa na matatizo ya kifamilia kwa lugha yake.
Maziko makubwa zaidi tunakwenda wapi, wataeleza viongozi wenzangu. Kama nilivyosema siku ile na leo narudia kwamba sisi katika chama chetu tunachokiangalia, dhamira zetu ni kuijenga nchi hii, na kuijenga kwa sababu tunaamini kwamba nchi hii inastahiki kuwa mbali sana kuliko tulipo. Haina sababu Zanzibar kuwa na mtu ambaye hana kazi. Hakuna sababu ya kuwa na mtu ambaye anataradadi maisha isipokuwa kwa rehema ambazo Mungu kamwandikia. Leo tumefika hapa tulipofika kwa sababu tunavyoamini Zanzibar ina rasilimali, Mungu kaijalia utajiri wa kila aina. Mtihani ambao mpaka sasa Mungu katupa na ambao tunaendelea kumuomba Mungu atuondolee ni mtihani wa uongozi. Tunaamini kwamba tukiwa na uongozi wenye uadilifu, wenye dhamira ya kweli ya kuipeleka mbele Zanzibar, wala haitochukua muda, kwa rehema za Mwenyezi Mungu tuna uwezo wa kwenda mbele na mbali sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, katika yote tunayo yatenda katika utumishi wetu, kwa sisi mliotutuma ndani ya serikali, tuliamini kwamba chama chetu kimeingia kwa dhamira ya dhati na imeingia kwa moyo wa dhati kabisa kuijenga nchi yetu. Na ndio maana lilipotokea lile la Pandani na la Kinuni, sisi tulisema hatuamini kwamba hili limetokea kwa makusudi ya viongozi wenzetu. Tukasema kibinadamu tuwape faida ya shaka, ndo anaopewa kule mahakamani. Ikiwa ushahidi haujatimia utaambiwa unapewa faida ya shaka. Kwa hivyo na sisi tukasema hili kosa la mwanzo tuwape faida ya shaka. Lakini wakati tuko kwenye matayarisho ya Konde, tukapata taarifa za uhakika. Na mimi naomba niwaambie kwamba taarifa za uhakika zimetoka huko huko ndani kwa wenzetu waliopanga mambo haya, na tumezipata kwa sababu moja tu, kwa sababu kuna watu hata huko kwa wenzetu haya yamewachosha, na wao wapo ambao wanaamini kwamba nchi hii kama tutaacha haya mambo ya ajabu, haya mambo ya vituko ambayo tunaamini yani ni kwa faida ya wachache sana, basi nchi hii itakwenda mbele. Kwa hiyo tulipozipata taarifa hizi ikabidi tuzifanyie kazi. Hatukusubiri ushahidi wa siutaji, mtanimalizia. Na sisi ilitupa mashaka sana, ndio maana tukasema kwamba hili tusiliache likaja likaharibika. Ilitupa mashaka kwa sababu kwanza hilo tunaloamini la kwamba tunao uwezo wa kwenda mbali, lakini ilitupa mashaka kutokana na ile hali ambayo Zanzibar tunayo hivi sasa. Sisi tumo ndani ya serikali, imetutuma na tunaifanya kazi yenu, lakini katika hii serikali yenyewe Tukishakulipa mshahara, ndio ukweli, ndio hali halisi ilivyo. Ukishakupata hizo pesa za kulipa mshahara, na mshahara wenyewe tunaujua, sijui hata mkia, sijui kama unatimia, labda ni usinga, lakini kinachobakia hakifiki hata 20% ya kuweza kufanyia kazi. Kwa wale ambao hawanifahamu, niseme tu kwamba mimi ni fundi leo, fundi mwashi. Tumekuja kukubaliana, bwana, nyumba hii nitakujengea kwa shilingi ngapi? Milioni 1. Umehangaika, umekuja kunipa pesa milioni 1, hii hapa fundi, pesa zako. Kwa hivyo unachosubiri ni nini? Ni kazi yako, si ndio? Kwa hivyo sasa ninakusubiri uniletee vifaa niweze kukufanyia kazi yako, maanake ushanilipa. Lakini nyumba ya matofali 2000 wewe umeniletea matofali 200, mifuko 100 umeniletea 5, mchanga gari kubwa 5 umeniletea kikeri, nondo zinahitajika ngapi? Umeniletea moja tena milimita 10, sio hata 12. Nyumba hiyo nitaijengaje? Lakini mshahara, ujira wangu ushanilipa. Kwa hivyo imekuwa kama ni serikali ya kwenda kulipana ujira. Tunahangaika kwa sababu imekuwa ni serikali ya kwenda kulipana ujira. Hivi hili linamuathiri bwana ACT Wazalendo tu? Linamuathiri kila mtu, kwa sababu hii kazi iliyokuwa haifanyiki ni ya watu wote, ni ya Zanzibar. Ndio maana tuna mashaka kila pahala utakapokwenda kupashika. Tulitarajia tutumie akili zetu, tutumie nguvu zetu, tutumie fikra zetu, tutumie juhudi yetu, tutumie mashirikiano yetu katika kutafuta hizi pesa za kutafuta vifaa vya kujengea ili tuijenge nchi yetu. Lakini ajabu, unashangaa unapomuona mwenzako yeye anahangaika, tena anatumia pesa nyingi sana, mubomoe. Kwa sababu Konde, ndugu zangu, zimetumika pesa nyingi, lakini haya yametumika kwa wajanja wachache. Anamwachia Babduni, maanake mimi hata nikieleza sina ile lugha ya kitumbatu ya Babduni ambaye hodari sana wa kuyaeleza. Kwa hivyo tukalifanyia kazi hilo, na mimi nikachukua hatua baada ya kushauriana na wenzangu, nikamwandikia rais wetu, rais wa Zanzibar, kabla ya uchaguzi wa Konde, kwamba yaliyotokea Pandani ni haya na Kinuni. Tulitarajia haya yametufunza na tulitarajia haya yatatuwekea msingi wa kutengeneza, lakini nukta baada ya nukta yaliyotokea Pandani na Kinuni, vipi uchaguzi uliharibiwa. Na hata pia nikamwambia kwamba mimi binafsi yangu nilipata matokeo ya Pandani siku 6 kabla ya uchaguzi. Kilichofanyika Pandani ilikuwa ni fedheha, ilikuwa ni aibu, na inaonesha wazi hakukuwa na dhamira ya kufanya uchaguzi. Ulifanyika ufisadi, na sitarajii kwamba haya tutayarudia, kwa sababu sijui tutakwenda kuwaeleza nini wananchi. Kama hilo halikutosha, nikafunga safari pia kwenda kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, siku 4 kabla ya uchaguzi wa Konde. Ilikuwa siku ya Jumatano.
Wanaokumbuka ilikuwa kuna sherehe ile ya Mkapa, maadhimisho ya Mkapa, na yeye pamoja na mambo mengi ya kumuomba kwamba mheshimiwa, tuna fursa nzuri ya kuijenga nchi yetu, haitotokea tena hii, hebu tuachane na hizi siasa, haya mambo ambayo hatuoni, mimi haingia akilini kwamba yana faida gani, yanatupa tija gani. Hivi haiwezekani tukaweza kuijenga Zanzibar? Kwa hiyo pamoja na hayo ambayo kimsingi namshukuru kwa ungwana wake, aliyaona, alikuwa mwelewa na akakubaliana naye. Lakini nikamwambia kwamba na kigezo pahala pa kuanzia, tuoneshe mfano kwamba sasa tunataka kubadilika Ikonde. Tuna taarifa za uhakika watu wenu tena mmeshawapa na pesa nyingi, wende wakafanye uharibifu. Na yeye akaahidi kwamba na mimi nitahakikisha kwamba hili tumelizuia, kwamba tunatengeneza badala ya kuharibu. Nikarudi nikiwa na imani kwamba alhamdulillah sasa tunakwenda pahala pazuri. Maana kwa jimbo la Konde wala haikuwa na haja sisi kutumia nguvu zote hizi. Tukarudi, uchaguzi umefika, siku ya uchaguzi mpaka saa 11 na watumia ujumbe takriban wakubwa wote kwamba pamoja na tuliozungumza jana, lakini Konde jamani, kunaharibika, na kukiharibika kutaharibika kweli kweli. Sijui nyinyi wenzangu mna lipi la kuja kuwaeleza wananchi. Maalim hayupo wa kuambia watu aste aste. Mimi siyawezi, maana na mimi mwepesi wa kupanda safura. Biriziki anajua mimi na safura ya jadi, lakini wakasema tunafuatilia. Yakatokea yaliyotokea. Sasa nadhani na wenzetu nao ndio wakaanza kutoka kwenye usingizi, wakashtuka, wakasema hapa kweli pameshaharibika. Na kwa tuliotangulia kuelezwa, kuna dalili pataharibika kweli kweli. Ikatokea bahati, nadhani wengi mnakumbuka uchaguzi Jumapili, mimi Jumatatu nikaamkia Pemba, saa 4 niko Pemba, saa 3:30 niko Pemba, saa 4 na ushei nikakutana na wazee wa Pemba Makoni. Mimi niwashukuru sana, manake waliweza kuchagawa wakatoa na jina, wakasema, wakaeleza, na wao walioeleza ilikuwa ndio hisia za wananchi wengi, sio wa Pemba tu, lakini hata mimi niseme wa Zanzibar nzima, wengi watu wa Zanzibar, kwamba sasa hivi hii haiwezekani. Lakini niwashukuru tena kwa nidhamu yetu ambayo tumeijenga kwa muda mrefu. Tukakubaliana kwamba jamani, mwisho wa yote haya tuliachia mseme tujue yaliyomo vifuani mwenu, lakini tuliowapa dhamana ni viongozi wetu. Tuna taratibu zetu za kwenye chama, tuna njia zetu za kwenye chama, tuna nidhamu yetu ya chama. Maana pale yaliyozungumzwa na hali ilivyokuwa, mimi nikasema da, Leo wazee wameonyesha kwamba kweli wao ni vijana wa zamani. Alhamdulillah, tukaondoka tukakubaliana kwamba tuache taratibu zetu za kichama, tuache viongozi wetu wachukue, walisimamie hili, sisi tuanze kutulia. Na pia nawashukuru sana viongozi wote wa mikoa Pemba. Nilikutana nao nikawaomba watusaidie kazi hii mara baada ya kikao kile na siku ya pili, na wakaahidi kuifanya kazi hiyo, na mimi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana sana. Lakini baada ya kikao kile Jumanne asubuhi nikapata ujumbe kutoka kwa rais wetu kwamba anataka jioni siku ile ya Jumanne tukutane hapa hapa Pemba Chake Chake, akiwa yeye pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye katumwa na mwenyekiti kuja kumwakilisha katika mazungumzo hayo. Na mimi baada ya kushauriana na viongozi nikaenda kuwawakilisha. Tukaelezana hali ilivyo Pemba na hili lilivyotuharibia, tukawasikiliza rai yao ya namna gani wanataka tutoke, na sisi tukaeleza rai yetu ya namna gani tutoke, kwamba hili limeharibika, tuna wajibu wa kulitengeneza. Kama kweli tuna dhamira ya kwenda mbele, lazima turudishe imani ya wananchi. Maana hawa watu si kwa sababu hawana akili, ni kwa sababu tu wanatuheshimu, wana nidhamu ya asili, ndio maana wanatusikiliza. Lakini wanajua kwa maneno ya huku kwetu kwamba unapopanda mche wa mnazi kuna mambo mawili ya kuchagua: ama ule joya usamehe mti wa mnazi, au usamehe joya usubiri. Huwezi ukala joya halafu ukawadanganya kwamba hapa tunasubiri mti wa mnazi. Hawa na akili timamu. Kwa hivyo na jambo hili linataka kurekebishwa kwa haraka. Tukawasikiliza na sisi tukasema hoja zetu, na kwa mazingira tuliokuwa nayo tukasema tunadhani njia hii ndiyo ya sahihi ya kututoa, kwa sababu hapa ni kama tumemwaga zege. Hili jungu la zege tumelimwaga, lilikuwa litumike kutengeneza, sasa tumekuja kulitia kwenye floor, ishamalizika. Kwa hivyo kama tunataka tuendelee kutengeneza, lazima tuliondoe kabla halijakauka. Likikauka itabidi tuje na sururu na pengine lisiondoke. Lakini tukiliondoa sasa hivi bado bichi, tutaliondoa hata kwa mkono tu, tutapiga deki, safari itaendelea. Kwa hivyo wenzetu wakasema, baada ya hoja hizo, kwa sababu njia yenu mnaotaka tupite na njia yetu sisi tunaona zinapishana sana, wacha tukashauriane na viongozi wetu. Tukakubaliana, tukawacha wakashauriane na sisi tukashauriana kwamba njia yetu ni hii. Kwa hivyo siku ya Ijumaa, nadhani tarehe 23, sikukuu ilikuwa Jumatano, Alhamis, Ijumaa nikapata ujumbe. Alhamis tukafanya kamati ya uongozi, kikao cha kamati ya uongozi ambacho kilitoa maelekezo tuitishe kamati kuu kwa Sababu ndio itakayotuongoza tunaendaje kutoka pale, mustakabala wetu wa kuendelea kuwemo ndani ya GNU, mustakabala wetu wa kulikabili jambo hili. Kikao kitakachotuongoza ni kamati kuu. Kwa hiyo kamati ya uongozi ikaagiza kwamba ufanye maandalizi ya kikao cha kamati kuu. Lakini siku ya Ijumaa nikapata ujumbe kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba bwana, ninakuja Unguja, naomba tukutane leo leo. Lakini nikamwambia kwamba kwa sababu limeshaingia kwenye mkono wa chama, sasa itabidi nije na viongozi wenzangu wa chama. Tukakubaliana, nikaenda na makamu mwenyekiti hapa na mwanasheria mkuu wa chama na naibu katibu mkuu na kaimu naibu katibu mkuu Bwana Mazrui pamoja na Bwana Bimani. Katika kikao kile, kwa ufupi, alisema zaidi kwamba anatusikiliza, maana Pemba inaonyesha tumezungumza, tumekwama. Kaambia Pemba hatukukwama, inaonyesha labda hatukueleweka vizuri, lakini tukasimama kwenye hoja zile zile ambazo tulizieleza hapa Pemba. Kimsingi tukakubaliana, akaomba tumpe nafasi na yeye sasa akayasimamie hayo. Sasa baada ya hayo tukasikia kwamba kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikaa, na baada ya kukaa ndo Bwana Mpemba, Sheha Mpemba akapata changamoto za kifamilia. Sasa hayo wanaoeleza wenzetu, hayo naomba tuwaachie wenyewe. Sisi tuseme tu, na ni haki yenu na ni wajibu wetu kuwaeleza hatua ambazo tulichukua kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi na tulipofikia. Hiyo ndio hasa kazi ambayo nilipewa mimi na kamati kuu kuja kuyaeleza, kwa sababu waliniamini kuyaongoza, na niliyaeleza haya haya katika kamati kuu, na kwa hivyo wakanitaka basi na watu wetu wanachama, viongozi wenzetu, tuende tukawaeleze kilijiri kitu gani. Na tumeona tu kwamba ni katika njia ya kujenga hakuna mbadala wa ukweli. Kama tunataka kujenga haya mambo, siasa sidhani kama ni uongo, na ingekuwa siasa ni uongo, wengi hapa wenye watu na heshima zao sote tusingeingia. Lakini tunavyoamini siasa ni ukweli, na watu waliozibadili jina wakaifikiria ni uongo ni mbinu tu katika siasa, lakini hakuna mbinu ya uongo, na ukitumia mbinu ya uongo utafika hapa walipofika wenzetu. Tulianza na chaguzi za kudanganywa, tukaenda nayo ikawa haitoshi. Ikaja sasa chaguzi za kutumia nguvu, pia nayo haitoshi. Kwa hivyo siku hizi hakufanyiki uchaguzi, na mwisho inatumika sasa na nguvu. Haya yamefika ni matokeo ya mtu kujidanganya, kuanza kudanganya wenzake kisha akajidanganya na mwenyewe. Maana uongo ukiusema sana mwisho na mwenyewe unauamini. Kwa hivyo tumefika hapa, wenzetu wamefika hapa kwa sababu waliamini katika kudanganya watu na kujidanganya, na baadaye wakafika pahala hawana tena uongo haufanyi kazi. Sasa katika hili mimi niseme kwa kumalizia, niseme mambo mawili matatu. La kwanza, pamoja na mazingira yote hayo yaliyotokea, lakini kwa dhati, na naomba wenzangu hili tulishike vile vile, kwamba Dhamira na nia ya binadamu anaijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini angalau wenzetu nao kufika pahala wakaona hapa tumeharibikiwa na tuna wajibu wa kutengeneza. Mimi niseme ni hatua, na hatua hii imetokana na subira zetu, kwa sababu mlipaji wa subira ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kaahidi kwa mwenye subira kwamba lazima atakuja malipo. Kwa hivyo katika mambo haya subira ni ngumu, lakini na itaendelea pengine kuwa kidogo kidogo, lakini niseme hilo tu, bado tuamini katika subira, tuamini katika kuyaendea haya mambo kwa hikma, kwa busara vile vile. Lakini jambo la pili niseme kwamba kwa sababu tumesubiri na kwa sababu ya nidhamu tulionayo, mwenzetu akinyoosha mkono wa kutaka twende mbele, sisi tutanyoosha yote miwili, kwa sababu nia mwisho wa siku ni kuijenga nchi yetu, na hakuna mbadala wa amani na mshikamano katika kuijenga nchi yetu. Kwa mtu akitaka amani mara moja, sisi tutaitaka mara 10 au zaidi ya 10. Lakini jambo jingine la mwisho niseme, jamani, tumefika hapa, tusisahau tumefika hapa kwa sababu ya mila na desturi zetu tulizozijenga katika chama. La kwanza ni mshikamano, mashirikiano, lakini na nidhamu yetu ambayo tumekuwa nayo. Haya mambo tushikamane nayo sana, kwa sababu sisi, mimi binafsi, yamenipa nguvu sana mambo haya. Hasira zile walizokuwa nazo wazee, na tukaja tukazungumza tukakubaliana, hebu tufate nidhamu yetu na utaratibu wetu wa kichama, na tukaelewana, tukaenda mbele. Pemba ikawa kimya, tunasubiri kinachofuata. Hili jamani ni jambo kubwa sana. Tukilipoteza hili, tutapoteza makubwa zaidi ya hili, kwa sababu hili ndio lililozaa leo tuko hapa kwa mshikamano, kwa hamasa, pamoja na mapito yote tuliyopita. Na leo tunaelezana hapa kwa kusikilizana. Kila mtu ana shauku ya kusikia kumeendelea nini. Naamini kila mtu akitoka hapa atapata afueni kwamba mwenzetu hakutishwa wala hakuogopeshwa, lakini yalikuwa ni matokeo ya wenzetu kukubali kwamba kweli wana dhima ya katika hili na kuonesha uongozi, na sisi kushirikiana nao mpaka tukaweza kufika hapa. Ni dalili kwamba tunaweza tukafika mbali zaidi ya hapa. Baada ya kusema hayo, nasema nisichukue muda wa viongozi wengine kwa sababu wana makubwa mazito muhimu ya kuwaeleza. Mimi naomba niwashukuru tena kwa kunisikiliza. ACT Wazalendo, asanteni sana.
Changamoto za kifamilia. Sawa sawa jamani, na hakuna aliyetishwa. Sasa bila shaka mna swali, baada ya yote haya chama kinasemaje? Konde tunakwenda twendi? Sasa jibu la hilo analo makamo mwenyekiti Zanzibar, mzee wetu Juma Duni Haji.
Sitaki jina hata moja. Wazee sisi kudemka hatujazeeka. Kwa kawaida tunatakiwa tuave vidudu, lakini tukivivaa sauti haitoki. Kwa hivyo nakitia mfukoni.
Waheshimiwa, mimi mshanizoea na nakumbuka mara ya mwisho tulipokutana kwenye baraza la wawakilishi, kabla ni mtu wa maskhara, nistahimilieni. Kwa hivyo kwanza tusalimiane. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari chake wanasema safari inaendelea, shusha tanga, pandisha tanga, washa mashine, safari inaendelea. Sasa watu wawete mnakwenda kwa tanga na mashine, safari inaendelea. Shusha tanga, pandisha tanga, washa mashine, safari inaendelea ya home mpaka Unguja. Mheshimiwa kiongozi wa chama, Mheshimiwa makamu wa rais, mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa katibu mkuu, Mheshimiwa viongozi, itifaki naizingatia. Tumemsikia makamo tena, namshukuru sana kwamba nilipokuja Kotoa nilikwambieni tunamtia kiringeni, kakubali bwana kiringe. Hey. Kule uchawini huwa wanapeana nguo kule, basi nadhani keshavaa lile nguo jeusi. Tunamshukuru sana kwamba amefanya kazi kubwa na ya wajibu wake kwa sababu ya nafasi yake. Nilikwambieni baraza la wawakilishi kwamba safari ya maji yanayotoka juu ya mlima hayaendi moja kwa moja, eh? Nikaigiza pale mkawa mnanicheka. Lazima mawimbi tupate mawimbi tukorosi, lakini pwani tutafika. Sasa Konde, Pandani na Kinuni ni sehemu ya mifano ya safari yetu. Kama alivyosema makamu, alifanya juhudi kuambia walioko kubwa kubwa wa serikali, jamani nyi, sisi tunaona hapo Nungwi hapo kuna kiwimbi kinakuja na wimbi la Konde la Nungwi ni zito. Nahodha akasema litalai tu ile bwana, hebu songa ugali. Kumbe bwana ni wimbi. Basi amefanya juhudi makamu, amewaeleza viongozi, tunamshukuru sana, na safari inaendelea na matunda yamepatikana. Maana kama wengine wamezaa bila mimba kufika, ni dalili kwamba mawimbi yalikuwa mazito. Sasa juhudi hizi zilitokana pia na uadilifu na ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kweli tulionana naye Tunguu kule, tulikuwa viongozi wa chama Zanzibar, wenzetu walikuwa hawapo. Tukazungumza, akatusikiliza, akatuelewa, akatuambia basi nipeni hoja, nipeni silaha, ili huko ninakokwenda nikieleza nifahamike. Samia pale kwa kueleza tu na kuweka mambo sawa, tuna watu wazuri kwenye chama. Tukaandika yote kama yalivyotokea Konde, tukampa na tukamweleza hata nani walochafua. Akasema tutapata majibu si zaidi ya wiki mbili. Na wanakumbuka nilivyomwambia pale yule wa rais, nikamwambia sisi kwenye chama chetu tuna hekima tulokuwa nayo na mzee wetu.
Kwamba uongozi si kuwa mwenyekiti wa chama ukahutubia mkutano. Uongozi unahitajika panapokuwa na tatizo, na hivyo ndio tulivyokuwa tukifanya sisi na Maalim Seif. Babduni, tatizo hilo naambia sasa ndio tunataka tukuone Maalim, uongozi wako kuwa anasimama shupavu Simba ya Nyika, tunapita. Sasa tukamwambia Mheshimiwa Rais, hivi sasa tuna tatizo Zanzibar, uongozi wako sasa ndio unahitajika, sikukaa mwenyekiti ukahutubia chama cha CCM. Akasema nimewasikia. Bahati nzuri wakenda wakakutana huko, tunampongeza, tunamshukuru, alhamdulillahi rabbil alamina, katimiza ahadi yake. Baada ya muda Babu Mpemba akajiuzulu kwa sababu ya ziwa la mama yake. Baada ya siku moja kupita, tukakuta kauli ya Bwana Shaka ka mkurugenzi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, akasema kwamba tumesikia Bwana Mpemba kajiuzulu kwa matatizo ya familia yake, na sisi tunakubali, hatuna pingamizi. Sasa sisi huwa tunawasiliana, tukasema jamani, kuna nini huko? Mbona kama moshi unafuka? Mbona hawakusema? Lakini baada ya muda ikawa wanachama wakashughulika sana, na hata nyie mmeshughulika. Tukatoa kauli ndogo kwamba tumemsikia Bwana Mpemba kajiuzulu, tumesikia mwenezi Bwana Shaka kwamba wamekubali Chama cha Mapinduzi kwamba kajiuzulu, lakini tunangojea tume iseme. Na baada ya siku mbili tume ikasema kwamba jimbo la Konde liko wazi. Tukasema alhamdulillah, msubirivu kula mbivu. Sasa chama si Babu Duni wala si makamu, chama ni vikao. Kwa hivyo tukakutana viongozi tukakubaliana tuitishe kamati kuu, kwa sababu kamati kuu ikishaamua inakuwa sasa kauli si ya Babduni wala si ya makamu wala si ya Mheshimiwa Zitto wala Babu Ado, inakuwa kauli ya chama. Tumekutana kamati kuu, tumejadili na masuala makubwa, ndugu zangu, yalikuwa mawili. Kulikuwa na hamasa kubwa makamu alipokutana na wazee. Mimi na makamu tunataniana, kabla hatujaingia ukumbi pale Makonyo akaambia Babduni, mimi bwana na safura ya Kipemba, haya yaliyotokea ni mazito. Akaniuliza, unajua maana safura? Akaambia najua sana, kwetu ukiwa na safura una hamaki upesi. Akanambia magumu sana, akaambia tutafika. Alipofika ukumbini akamwambia, umeona chuma hicho baba? Nikamwambia tutakwenda. Wazee wakasema waliweza kusema. Sasa pale kulikuwa na fikra za wale wenye hamasa kwamba babu ametosha bwana, bora turudi tulikotoka. Baba yangu Wengine wakaja na mawazo, tuendelee kubaki serikalini, lakini lazima sasa tujue hasa wenzetu wana nia safi kweli au wanatuchezea. Huko mitandaoni huko, ndugu zangu, ikawa hasa kina vijana kina huyu tunamwita nani, Mhabeshi, akiripuka huyo utaweza kushika kichwa. Wengine nasema tutoke. Kwa hivyo mjadala wa kwenye kamati kuu, ndugu zangu, ikawa Konde tunarudi, haturudi, tunabaki serikalini, hatubaki. Tukajadiliana kwa urefu, mwisho tukatoka na maazimio. Hayo ndio yametuleta tuje tukwambieni.
Makamu alitaka kueleza yalivyotokana na hadithi yenyewe, ili badala ya watu kusema watakavyo, na hasa huko upande wa pili, maana wao walitaka kukwepa dhamana yao. Sisi tunasema sisi lazima tuchukue dhamana, tuseme yanavyostahili. Hivyo alivyosema makamu ndio ilivyokuwa. Njia gani wamelimaliza wanajuana wenyewe. Sasa sisi tukasema Konde ni jimbo letu. Konde limekuwa jimbo letu tangu hazijaanza siasa mpaka zimeanza siasa. In fact, kwenye ripoti tulompelekea rais tumemwonyesha kwamba tangu ulipoanza vyama vingi haijawahi kutokea CCM kupata zaidi ya kura 14 kila mia. 14, 1, 4. Juzi wanasema wamepata kura 1000. Miujiza. Si uwakilishi, si ubunge, si udiwani, si uraisi. Tukisema hatwendi, hawa watajifanya kwamba waliowafanya ni kweli, kwamba walichokipata ni sahihi. Tukasema tunakwenda. Likapatikana tunakwenda. Mupo? Likapatikana kwamba turudi kwenye uchaguzi ukitangazwa. Na nyie tunakwambieni kwamba ukitangazwa tunarudi Konde kusimamia jimbo letu. Lakini hoja ikaja, wajumbe wanasema Babu Duni tunakwendaje? Diwani msimamizi yule yule, karani yule yule, jeshi polisi wale wale, mkuu wa uchaguzi yule yule, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yule yule. Hali hiyo itakuwaje? Tukaelezana tukasema hata tutakwenda Konde, lakini lazima tuwaambie wenzetu kwamba tumepoteza imani na tume ya uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi na wote wanaohusika katika mfumo mzima wa uchaguzi. Sasa lakini hawa hatuwadhibiti sisi, wanawadhibiti wao. Kamati kuu inasema waturejeshee imani angalau kidogo, maana mimi ninavyojua hakuna kitu hatari kama kupoteza imani. Ukishapoteza imani mara zote utakuwa una wasiwasi, sikanidanganya yule. Sasa hebu ngalau tuonesheni viongozi wa upande wa pili, mturejeshee imani kwamba kweli mna nia ya kuhakikisha jambo hili halitokei tena. Kamati kuu inasema basi katika hali hiyo hawa wahusika hawa walokuwa wamesimamia uchaguzi huu hatumtaki hata mmoja kumuona katika mfumo wa uchaguzi ule. Lakini si kwamba hatuwataki tu. Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali lazima watu hawa angalau basi wapewe onyo au watiwe adabu au wachukuliwe hatua za kinidhamu. Nayo kwa miaka 60 tangu tupate uhuru, ndugu zangu, ni kwamba kulikuwa na tabia, ukikosea aidha unawajibika mwenyewe au unawajibishwa. Tumefika steji hata ukiua huwajibishwi, ukiiba wewe ndio unasifiwa, Tuanze upya. Kukosa kuwajibika katika utendaji wa vyombo vya serikali umekuwa mbaya mpaka kila anayefanya vibaya ndio sifa. Watendaji hawa wasiwepo kwenye mfumo huu wa urudio na vile vile wachukue hatua za kinidhamu. Hilo agizo moja la kamati kuu. Lakini hawa watume hawakuwa peke yao, waliagizwa, waliambiwa fanyeni hivyo, waliambiwa chukueni visanduku mkimbie. Waliowaambia ni wakubwa. Hawa wakubwa tunawajua, na rais tulimwambia, tukamwambia hawa nao wachukuliwe hatua za kinidhamu au wawajibike. Nani hao? Niwataje? Nkaja nikakamatwa, nyie hampo. Niwataje? Mmoja mkubwa, lakini namstiri maana kuna bosi wangu hapa. Mkubwa lakini si rais wa Zanzibar wala si wa Muungano, lakini mkubwa kweli kweli. Mshamjua huyu. Huyu kwa taarifa tulonazo alikwenda kuambiwa, bosi, tushashindwa, pamoja na magube yote, pamoja na yote tulofanya, tushashindwa. Unajua akasemaje? Mie sitaki kusikia kushindwa, nataka jimbo. Ehe. Hakuna hata haya wala aibu. Alivyoagiza hivyo, tena wale vijana wa tume ndo wakacharuka, aloiba kisanduku akatia kwapani, alokataa kutoa fomu, alokimbia na ikawa vurugu, kwa sababu hakuna nidhamu, hakuna kuwajibika. Wakubwa ndo walioagiza, si peke yake huyu, lakini huyu alikuwa na mkuu wa mkoa Bi Salama, anaitwa Salama lakini hafanyi salama. Bi Salama kwa kawaida ni afisa wa utumishi, ni mtu wa serikali, hatakiwi kushiriki kwenye siasa. Kwa sababu ya kuzoea sifa ya kuharibu ndio kufanikiwa, kasimama juu ya jukwaa anasema mimi ndio mkuu wa mkoa, nitahakikisha jimbo tunalipata. Mama yangu wewe. Tunamwambia rais, na huyu amtoe pale kwa mkuu wa mkoa, amfukuze. Si peke yake, kuna ndugu yangu mmoja kutoka kwetu anaitwa Hamza Hassan. Huyu ni mwakilishi, huyu ndio mwanaharakati wa fujo. Mukisikia majanjawidi, mukisikia mazombi, mukisikia watu wamepigwa, mukisikia vurugu, huyu ndio mkakati mkubwa mtendaji. Tumemwambia rais, haiwezekani mtu anapanga mipango ya kuiba pesa za uchaguzi kwa maslahi yake, inasababisha vurugu ya nchi, na huyu naye achukuliwe hatua. Si peke yake. Niendelee. Kuna mtu anaitwa Juma Abdalla Magodi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, naye ndo katika timu iliyosema ilikwenda mpaka kwa Mheshimiwa Samia, mambo siri, akawaambia hili jimbo ni la upinzani, mnalitakia nini?
Mheshimiwa, lazima tulichukue. Hamuoni kwamba haielekei? Ubabe. Na ubabe huu unatoka mahali pengine, si utaji. Kwa hivyo chama cha ACT Wazalendo kinasema katika kujenga imani, kuleta imani kwa wananchi, lazima hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa kundi hili na wengine wote ambao wanahusika, ili rais apate mwanzo mpya wa kurejesha imani kwenu kwamba kweli kupita kwake misikitini ni kwa nia njema. Hapo si peke yake, niendelee. Basi bwana, kuna kijana mmoja bonge la handsome, mwepesi mwepesi hivi, alikuja hata Maalim Seif alimkubali akasema ndio, badala ya Haji Heri sasa tumepata kijana wa maana anaitwa Masudi, waziri wa vikosi. Hapo mwanzo alitujia vizuri, akasema watu wasinyimwe vitambulisho, watu wapewe haki zao, atayedhulumiwa aje ofisini kwangu na simu yangu natoa. Maneno matamu ya kulaza. Jana chache liwaambia wa hadithi ya babu zetu na mazimwi. Kumbe yule bwana alikuwa hajakutana na mazimwi, kabadilika, kaja juu ya jukwaa kwenye jimbo la Konde kwenye kampeni, anasema msiogope wana CCM watatu mlokuwepo, mie ndio waziri wa vikosi. Lo, mashallah. Na huyu naye tunamwambia Rais Hussein, mwache akakae baraza la wawakilishi kule Bekibencha, atoke kwenye wizara. Basi nitaka kukutoeni usingizi, naona shibe ya mchana mkisinzia. Sasa kamati kuu inasema tulimwamini rais, lakini tunajua kuna ahadi yeye na marehemu. Kamati kuu inatuambia hizi ahadi zipi? Mbona hazisemwi wala hazijafanywa? Taratibu taratibu. Raha. Walikuwepo kidudu gani Maalim Seif na Dr. Hussein Humba? Mbona hufanyi kitu? Ilikuweko bwana, kwa maandishi kwamba bwana Seif Maalim we njoo huku serikalini, tukifika tutafanya hili, tutafanya hili, na inshallah madhara na madudu haya ya kila miaka mitano yataondoka. Tukamwambia marehemu Maalim, mtoto wa nyoka, unamwamini huyu? Akaambia Babu Juma, namwamini huyu, kanambia tukiingia serikalini tutayamaliza. Tukamwandikia barua, kuna mambo ya msingi lazima yafanyike kubadilisha hali nzima ya siasa za kila miaka mitano za Zanzibar. Tukifanya uchaguzi 2025, masuala ya Kufa watu, masuala ya kupigwa watu, masuala ya kunyimwa, masuala ya sheria za uchaguzi yawe hayapo tena. Tufanye siasa za kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Othmani kasema tuko 1,500,000, njaa tupu kwa sababu ya magomvi. Hakuna sababu, nimeshasema kwenye makongamano ya kiuchumi, hakuna sababu Wazanzibari kulala njaa, hakuna. Visiwa vyote duniani vinaishi maisha ya kiungwana, ya kistaarabu, ya shibe. Tumebaki Zanzibar tu peke yetu kwa sababu ya ugomvi wa kijinga. Mheshimiwa ndugu babu yangu Zitto atakuelezea moja baada ya jengine. Na hayo sasa, fezi ya pili sasa, mzee wetu tuliokuwa tushamtoa Kilingeni anakwenda sasa kumwambia Dr. Hussein haya yafanyike, yasipofanyika haya Karibu bwana.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar mzee wetu Juma Duni Haji, katibu mkuu wa chama ndugu Ado Shaibu, mjumbe wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ndugu yangu Othman Masoud Othman Sharif, mwenyekiti wa mkoa wa Wete, katibu wa mkoa wa Wete, mama yangu nilikuwa naye bungeni, huyu ni mama yangu, nisema mama yangu ni mama yangu kweli. Kwa nimefurahi sana leo kumuona. Alikuwa mgonjwa mgonjwa tena, lakini leo amejivutavuta mpaka amefika. Nimefurahi sana mama. Mratibu wa chama Pemba ndugu Said Ali Mbaruk, katibu wa organization ya chama taifa ndugu Omar Ali Shehe, katibu wa kamati ya idara ya bunge na baraza la wawakilishi ya chama ndugu Hamad Musa Yusuf, samahani, na viongozi wengine wote ambao tumeambatana, viongozi wa ngazi ya mkoa kama nilivyowataja, viongozi wa majimbo na viongozi wa matawi yetu yote 114, au sio? Kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu kwa muda mfupi, kwa sababu kamati kuu ya chama imekaa Jumapili tu juzi, na jana tukaanza ziara. Mara baada ya kikao ilibidi watu wa organization kina Omar waondoke mara moja Unguja kwa ajili ya kuja kuhakikisha maandalizi yanakwenda vizuri. Huu ni mkutano wetu wa nne katika siku zetu mbili. Jana tulifanya miwili, mkoa wa Micheweni kichama na mkoa wa kichama Chake Chake. Leo tumeanzia asubuhi mkoa wa Mkoani kichama na sasa tuko mkoa wa Wete, na kama jinsi ambavyo wenzangu wote wamesema, Wete mmefunga kazi. Sababu hasa ya ziara hii ameieleza vizuri katibu mkuu wetu. Tulikuwa na tatizo, changamoto Konde, ikashughulikiwa kwa namna ambavyo makamu wa kwanza wa rais ameelezea kwa kina kabisa, na ilikuwa ni agizo la kamati kuu.
Kwamba tuje tuonane na wanachama wetu kupitia kwenu nyinyi viongozi wa matawi na mkoa na majimbo, kuwaeleza kwa kina nini kilitokea, hatua gani zilichukuliwa na mwelekeo wetu sasa ni nini. Na katika hilo kamati kuu ikawa imefanya maazimio pamoja na hili ambalo makamu mwenyekiti wa chama amelieleza kuhusiana na uchaguzi wa Konde, kurejewa kwa uchaguzi wa Konde. Lakini pili, kamati ilituagiza sisi viongozi tuje tueleze nini hasa kilikuwa makubaliano kati ya kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema kwenye pepo ya Jannat Firdaus, na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndani ya chama viongozi tulikuwa tunajua, na wengine tulitumwa na Maalim kwa ajili ya kwenda kwenye majadiliano, lakini kamati kuu ya chama imeona ni vizuri sasa mambo haya yaje kuelezwa, muyajue, ili nyinyi muweze kutusimamia sisi kuhakikisha yanatekelezwa. Na ndio maana jambo la Konde lilipotokea tukapata wasiwasi mkubwa sana kama tutaweza kufika hata mwaka bado. Manake haikuanzia Konde, ilianzia Pandani na wadi ya Kinuni, palikuwa na matatizo. Sasa Konde ilivyokuja tukasema hapana, makamu wa kwanza kama alivyoeleza akaanza kulishughulikia jambo hilo kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, na matokeo ndo kama hayo ambayo mmeeleza na kufafanuliwa na wazungumzaji wawili waliopita. Sasa moja ya jambo ambalo kamati kuu ililifanya kwanza ni kumpongeza makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud kwa kazi kubwa ambayo aliifanya kwenye jambo hili la sakata la Konde. Sababu nyinyi mnawajua CCM, wakisha pora hakirudi, lakini kwa uwezo mkubwa ambayo ndugu wetu Othman anao na kwa maarifa makubwa na ufasaha wa kueleza, CCM wamelitapika jimbo walilolipora. Haikuwahi kutokea hata siku moja. Mtaenda kwenye mazungumzo, mtazungumza, mtazungumza, lakini hakuna linalotokea, na hata wakiahidi hawatekelezi. Lakini kwenye hili, chini ya uongozi wa ndugu Othman na viongozi wetu wa chama Zanzibar, wamekwenda kwenye hatua zote za mazungumzo, na baada ya makubaliano, makubaliano yale yametekelezwa. Huu kwanza ni uungwana kwa wale ambao walisimamia utekelezaji wa maamuzi yale, lakini pili ni umahiri na uwezo mkubwa wa makamu wetu wa kwanza wa rais kwa kushirikiana na viongozi wetu wa chama Zanzibar kuhakikisha kwamba haki yetu, japo hatuipati yote, kwa sababu Konde ni jimbo letu, lakini angalau watu wa Konde wanapata nafasi ya kufanya uchaguzi upya ili waweze kupata kiongozi ambao wao wanamtaka na sio ambaye anapangwa na watu wa tume hapa au mkuu wa mkoa au watu wengine ambao walikuja kuiba uchaguzi ule. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya wanachama wote wa chama nitoe pia shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu Othman kwa kazi hii. Na kwa hakika tunafarijika. Watu walikuwa na wasiwasi baada ya Mwenyezi Mungu kupitisha uwezo wake na Maalim kutangulia mbele ya haki, watu walikuwa na mashaka kwamba hii kwanza ACT itadumu hii, halafu huyu Othman huyu
Ya Maalim ataweza kweli huyu? Ataweza hizi kashikashi? Sasa mmeona vitani, watu waliosomea medani za vita wanasema ushindi mtamu vitani ni ule ambao unaupata hujarusha risasi hata hii moja. Ndio ushindi ambao Othman ametuletea. Kwa hiyo mimi naamini, na jana nilisema, nitasema astaghfirullah kama nitakuwa na kufuru, kwamba huko alipo Maalim Seif anatabasamu kwa uongozi huu ambao tumeupata na tuko nao, na kwa hakika Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu, aendelee kumpa hekima ndugu yetu, ili tuongozane naye mpaka tufike kule ambako tumekuwa tukipigania miaka yote kuweze kupatikana, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutafika huko ambako tunataka kufika. Sasa ni mambo yepi ambayo Mzee Duni hapa ameniita niyazungumze, na ndio wazee wenyewe, maana hao ndio walianza harakati na Maalim. Sasa wamebaki wanatulea sisi ili tuweze kwenda mbele zaidi, na mmeona ufasaha wa maelezo ambayo ameyatoa. Lakini mambo haya matatu kamati kuu ilinikabidhi mimi kama kiongozi wa chama kuweza kuyafafanua kwa wanachama Unguja na Pemba. Tumeanzia huku siku hizi mbili, tarehe 16 na tarehe 17, kama ratiba haijarekebishwa tutakuwa Unguja, mikoa yote ya Unguja, mikoa 7 ya Unguja, kwa ajili ya kuhakikisha na wao pia wanapata maelezo hayo, ili viongozi wa ngazi za chini, mkiona sisi viongozi wa kitaifa tunalegea legea, mnatuhoji baada ya kuwa mmefahamu, au sio? Mnafahamu tulipita kwenye uchaguzi mgumu sana. Mwaka 2020 hapakuwa na uchaguzi kabisa. Ilikuwa ni operesheni ya kijeshi, na wakaamua kutugaia majimbo waliotugaia kwa uwakilishi na kwa ubunge, wakatukata miguu kabisa kabisa, na wakaamua kutugaia kura walizotugaia kwenye nafasi ya urais. Lakini zaidi ya hapo watu walipoteza maisha. Zaidi ya hapo watu wamepata ulemavu wa kudumu. Hali ilikuwa mbaya sana sana sana. Kwa hiyo baada ya uchaguzi, Maalim alipoanza mazungumzo na kutushirikisha si viongozi wenzake, tukakubaliana kwamba kuna mambo muhimu sana ya kufanya. Kwanza ilikuwa ni kuja kwenu kuzungumza nanyi. Baada ya kikao cha kamati kuu tulichokifanya pale Vuga, Maalim akaja akazunguka mikoa yote ya Unguja na Pemba. Naje kwa hali hii ilivyo, na maoni mengi akasema tujipange upya, tuingie serikalini, lakini kwa lengo la kujipanga upya kwa ajili ya kuwa na nguvu zaidi kwenye mapambano huko tunapokwenda. Ndio ilikuwa maoni mengi sana. Kwa hiyo hiyo hatua ya pili ya mazungumzo. Lakini wakati ule kulikuwa na watu wetu wengi wamekamatwa. Mnakumbuka naibu katibu mkuu wa chama Nasor Ahmed Mazrui alikaa takriban siku 23 hatujui yuko wapi, na wanachama wengine wengi tu. Leo asubuhi nimeenda kuona baadhi ya wanachama ambao ndio wana wiki mbili tu toka watoke baada ya kuwa wamewekwa gerezani na kupewa kesi ya mauaji ya askari. Ndio wamepewa dhamana wiki mbili zilizopita tarehe 26 mwezi Julai, na leo nilipita pamoja na viongozi wenzangu kwenda kuwasalimu. Kwa hiyo sharti la kwanza ambalo Maalim alitoa kwa Dr. Mwinyi lilikuwa ni kwanza, watu wote ambao wamekamatwa kwa kesi za kiuchaguzi waachiliwe huru. Ndio kina Mazrui wakaachiwa na watu wengine wengi tu. Mnakumbuka kuna kipindi watu walikuwa wanaachwa barabarani, tunaenda tunawaokota, tunawapeleka hospitali, tunawatibu na kadhalika, lakini wameendelea kutolewa.
Mpaka hao wengine kundi la mwisho sasa limetolewa tarehe 26 mwezi Julai, siku chache tu baada ya mazungumzo ya viongozi wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa hivi mtanirekebisha Omar, hatuna wafungwa wa kisiasa walioko ndani, wote sasa wametolewa. Kwa hiyo hili limetekelezwa kwa 100%. Hawa waliotolewa juzi kesi bado ipo, wamepewa dhamana, kesi bado ipo, lakini nawahakikishia kwamba taratibu zinaendelea na hata hiyo kesi nayo pia haitakuwepo, itafutwa na wataendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini Maalim alikubaliana pia na Dr. Hussein kwamba ni lazima matendo yale yaliyofanywa Oktoba 20 na 20 yafanyiwe uchunguzi maalum, Kiingereza wanaita inquiry, uchunguzi huru, ili kuweza kutambua watu wote ambao walifanya makosa yale waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tunafahamu baadhi wameshachukuliwa hatua, lakini si kwa uchunguzi uliofanyika. CCM wanalalamika kwamba na wenyewe watu wao wameumizwa, wameuawa, ndio maana vijana wetu walikuwa ndani. Sisi tumewaambia hakuna tatizo, uchunguzi ukiwa huru, si utaangalia kwa kila mtu, kila mtu ataleta malalamiko yake. Baada ya hapo, wale waliofanya yale makosa watachukuliwa hatua, lakini wale waliokosewa, watu ambao wamepoteza ndugu zao ambao wamefariki dunia, watu ambao wamepata ulemavu wa kudumu, watu hawa lazima walipwe fidia. Kwa hiyo hili la uchunguzi bado halijafanyika. Ni jambo ambalo kamati kuu ya chama imeagiza wenzetu walioko serikalini na sisi viongozi wa kitaifa tuendelee kulisukuma, kwa sababu ndio yalikuwa matakwa ya kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad kwa ajili ya sisi kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Na nyinyi viongozi sasa mmelijua hili, mkiona tunalegalega mnahakikisha kwamba mnatuhoji, ili kila wakati tukumbuke, kila wakati kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezwa. Baada ya huo uchunguzi ni kuundwa kwa tume ya maridhiano, na hili Maalim Seif na Dr. Hussein walielewana vizuri sana kwamba iweje Zanzibar kila miaka mitano uchaguzi ukitokea lazima watu wafe, iweje? Na ulitolewa mfano mzuri wa uchaguzi wa 2010 ambao ni uchaguzi ulikuwa tayari maridhiano yamefanyika, chaguzi safi kabisa, ndio ikaenda ikaundwa serikali ya umoja wa kitaifa. Na hata uchaguzi wa 2015 kabla haujavurugwa ulikuwa ni uchaguzi ambao hata waangalizi wote wa kimataifa walisema huu ni uchaguzi bora sana kupata kufanyika, lakini kwa sababu walishindwa wakaufuta uchaguzi ule. Kwa hiyo kwamba sasa tume ya maridhiano iundwe ili maridhiano yatoke kuwa ni maridhiano ya kisiasa juu huku, yashuke yawe maridhiano ya wananchi, maridhiano ya jamii ya Wazanzibari. Sasa hii tume mpaka sasa bado haijaundwa. Kamati kuu imetuagiza tuwaeleze, na tumeeleza sasa, Pemba nzima inajua, ili nyinyi viongozi wenzetu mkiona sisi tunalegalega mtuhoji kwa nini hatusimamii jambo hili liweze kutekelezwa. Jambo lingine ni maboresho kwenye uchaguzi. Nimeona hapa mmesema hatuna imani na tume ya uchaguzi zote mbili, NEC na ZEC. Moja ya jambo ambayo Maalim Seif alikubaliana na Dr. Hussein ni kufanya mabadiliko makubwa ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, ili iwe huru na iweze kuendesha uchaguzi kwa uhuru na haki.
Vile vile mabadiliko ya uendeshaji wa shughuli za vikosi ili vikosi visifanye shughuli za kisiasa. Siasa waachiwe wanasiasa, uchaguzi waachiwe tume na kadhalika. Sasa hili nalo bado halijafanyika. Na haya matatu haya, maboresho ya tume ya uchaguzi, kuanzishwa kwa tume ya maridhiano na uchunguzi wa matukio ya mwaka 2020 ni mambo ambayo wenzetu walioko serikalini na sisi tulioko nje, viongozi wa kitaifa, kamati kuu imetuagiza sasa tuanze kuyapigania yaanze kutekelezwa. Na labda mnaweza mkauliza kwa nini mpaka sasa toka tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa mwezi Disemba na baadaye mawaziri wetu kuapishwa mwezi Januari, ni kwa nini mpaka sasa bado mambo hayajawa, hamna kilichotekelezwa katika hayo mengine isipokuwa hilo la watu kuachiwa? Ilikuwa ni rahisi sana. Sisi tulipoamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, ndugu viongozi, tuliingia kwa moyo mmoja, tuliingia mazima, tukiamini tunakwenda kushirikiana na watu ambao nao pia wana dhamira njema ya kuisukuma Zanzibar. Na tulipoingia tumekuta hali ya uchumi ni mbaya. Makamu wa kwanza ameeleza hapa hali ya kibajeti. Zanzibar uchumi wake unategemea utalii. Ugonjwa wa korona umeangusha sekta ya utalii. Kwa hiyo sisi kwa busara zetu tukasema tusaidiane kwanza na wenzetu kuirejesha Zanzibar katika mazingira ambayo uchumi unatengamaa kwa ajili ya maisha yenu wananchi. Halafu tuanze kuyasukuma haya ambayo tulikubaliana tuweze kuyasukuma. Kwa sisi tulionyesha nia njema kutoka mwanzo, na watu wetu na wana CCM walioko serikalini ni mashahidi. Watu wetu ambao walioko serikalini wanajitoa kweli kweli, wanafanya kazi kwa bidii zote na waangalii vyama, wenyewe wanaiangalia Zanzibar wote, kuanzia makamu wa kwanza, waziri wa afya, waziri wa biashara, wote kabisa. Lakini bahati mbaya upande wa wenzetu kuna watu ambao hawawezi kuishi bila kuona Wazanzibari wakigombana, kwa hawataki kuona kabisa serikali ya umoja wa kitaifa ikidumu. Fanya fujo, wamefanya Pandani. Pandani sisi tukawatazama, tukatoa taarifa, tukafanya kitu, lakini tuliwaandikia. Wamerudia Konde, tukasema ala, nyinyi hata hamtumii akili. Manake tungeweza kuingia serikali na sisi tukawa tumefunga mikono, lakini tuliona kwamba kuna haja ya kuruhusu muda wa kuinua uchumi wa Zanzibar, halafu tuanze kuyatekeleza haya. Tume ya uchunguzi ifanyike, tume ya maridhiano ifanyike, maboresho ya sheria za uchaguzi yafanyike. Lakini tuliona kwamba kuna tatizo, tuokoe maisha ya watu kwanza kwa ajili ya uchumi, lakini wenzetu hiyo nia njema hawakuisoma vizuri, ndio wakaja kuvuruga hayo ambayo wamekuja kuyavuruga. Kwa hiyo matokeo yake sasa chama kimeona hapana, yatekelezwe sasa haya. Na vile vile kwa uchaguzi wa Konde chama kimesema hapana, hao watu wote waliosimamia uchaguzi ulioharibiwa lazima waondoke, waletwe wengine ili huo uchaguzi uweze kufanyika kwa haki. Na chama kikasema sasa ni wakati mwafaka, tumeshakaa sana kimya, nendeni mkawaeleze viongozi na wanachama kwenye matawi na mikoa na wilaya kwamba haya ndiyo ambayo kiongozi wetu ambaye alitangulia mbele ya haki alikubaliana na kiongozi mwenzake.
Na sote kwa pamoja sasa tupambane kuhakikisha yanatekelezwa kwa faida ya Zanzibar, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yatatekelezwa na Zanzibar itakuwa bora zaidi na tutaondokana na kero zote ambazo tumekuwa nazo. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Wete mmenifurahisha sana sana. Mmemaliza ziara yetu kwa uzuri, kwa nguvu kubwa sana. Naomba tuendelee kuwa na mshikamano ambao tumeuonyesha. Naomba tuendelee kuwa na moyo ambao tumeuonyesha. Naomba tuendelee kuwa na subra ambayo makamu wa kwanza ameielezea, na naomba tumuenzi mzee wetu Maalim Seif kwa kuendeleza mapambano mpaka tufikie nia yetu na shabaha yetu ambayo tunaikusudia, ambayo sote tunaijua. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Na nchi yangu na nguzo yangu na chama changu, uzalendo wangu na chama changu.
Haya, usisahau kesho Chake Chake, kongamano la vijana Pemba nzima itakuwepo Chake Chake kesho kwenye kongamano saa 3 kamili asubuhi. Usisahau kwamba kesho ni kongamano la vijana Chake Chake Ziwa.
Madhumuni hasa ya ziara hii ya siku mbili, ziara ambayo imeongozwa na kiongozi wa chama, makamu wa kwanza wa rais, makamu mwenyekiti wa chama chetu. Madhumuni hasa ni kuteremsha maazimio ya kamati kuu iliyokaa tarehe 8 mwezi huu, siku ya Jumapili pale Unguja. Kwa hiyo baada tu ya kikao kile cha kamati kuu, kamati kuu imewaagiza viongozi hawa watatu ili wateremke kwa viongozi wa ngazi ya mikoa, majimbo na matawi kwa ajili ya kushusha maazimio ya kamati kuu. Kwa hiyo madhumuni hasa ni kuja kuteremsha maazimio kwa viongozi wa chama katika ngazi ya mikoa, majimbo na matawi. Ziara hii imekamilika leo. Ilikuwa ni ziara siku mbili. Tayari viongozi wamekutana na viongozi wa mikoa yote minne ya Pemba, na tukijaliwa kuanzia Jumatatu tarehe 16 watakutana na viongozi wa mikoa 7 ya Unguja pamoja na majimbo 32 ya Unguja tukijaliwa.
Wananchi na viongozi wameipokeaje?
Wananchi kwa kweli wamehamasika sana, na kwa kweli wananchi wameyapokea maazimio kwa shauku kubwa sana, kwa sababu kwa kipindi chote walikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kujua chama kimefikia hatua gani katika suala zima la maridhiano yaliyofikiwa na marehemu Maalim Seif Sharif pamoja na Rais Hussein Mwinyi. Baada ya wananchi kupata maazimio, kwa kweli wamefarijika sana na wamewataka viongozi wakamilishe kazi waliokusudia katika kipindi kifupi kilichobakia. Asante.
Viongozi wote tumeipokea vizuri, na kwa kweli wamejitahidi kama viongozi, wawe na umoja huo huo na mshikamano, na sisi wanachama wote tuko pamoja nao, hatuwezi kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Alipo.
Asante.
Kamati kuu kwa kweli nimeyapokea kwa mikono miwili, ingawa nayatizama kwa jicho kengeza, kwa sababu CCM hawana uzoefu wa kukubali ridhiano litakalokuwa na kheri. Ridhiano wanaolikubali CCM siku zote mpaka wahakikishe damu ya watu yamwagwa bure. Pahali pasipo na ulazima wa kumwaga damu, wao huwa hawapataki mpaka uhakikishe damu ya mwagwa kwanza, ndio wao watake maelewano. Mambo ambayo kwa sisi hivi sasa tushakuwa na asili ya kiujanja, hatukubali Mpaka damu ikamwagwa, ati ndio sisi turidhike. Kwa hivyo tumeyapokea kwa kuwa chama chetu kina uongozi na uongozi umeshuka na hayo, kwa hivyo tutayafanyia kazi, lakini tukiwatizama kwa macho zaidi ya 100 na kuwatizama CCM kama je watayaweza au vipi.